Na mimi leo wasia wangu kwa wanawake ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyoitaja al-Imamu an-Nasa'i kwa isnadi iliyokuwa ni hasan, waqad hasanahu al-Imamu al-Albani rahimahullahu ta'ala, na hadithi hii ameihasinisha al-Imamu al-Albani rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma. Anasemaje Ibn Abbas? Anasema amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbirukum bi khairi nisaikum ahli aljanna. Mtume aliuliza siku moja, alitumia lugha ya kuuliza au lugha ya kupendekeza kile anachotaka kukitaja. Je, sikuambieni? Haihitaji jawabu. Sikuambieni, sikupeni habari kuhusiana na wanawake wenu bora na wale wanawake wa peponi. Mtume sallallahu akataja wanawake bora katika wanawake ni khairu nisaina, ni bora ya wanawake wetu. Yani kama tuna wanawake sisi, wale wanawake bora kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja sifa hizi. Akasemaje Bwana Mtume sallam? Alwadudu, alwaludu ni mwanamke mwenye mapenzi kwa mumewe, mwanamke mwenye mapenzi kwa mumewe, mwanamke mwenye raghaba ya kuzaa. Alwalud, mwenye sifa kwanza ya kuzaa, lakini ana raghaba ya kupata watoto, kumzalia mumewe. Mwanamke asiyokuwa na mapenzi haingii katika hadithi hii. Mwanamke ambaye ana chuki mpaka anamfanyia khiana mume, chuki ya kuzaa, mpaka anazunguka choma sindano, mume hajui. Wewe una mpango wa kuzaa, lakini yeye hana mpango, hana raghaba, huyu haingii katika sifa hii. Alwalud, alaud. Bwana Mtume sallam anasema, lakini pia mwanamke huyu ana sifa hii ya tatu. Sifa ya tatu Bwana Mtume akaitafsiri, allati idha adhat au udhiyat, mwanamke ambaye akiudhi, yeye akisababisha maudhi kwa mumewe, au udhiyat, au akiudhiwa. Wameeleza ahlul ilmi, akiuziwa na mtu mwingine wa nje au akiudhiwa na mumewe pia. Mwanamke huyu anasema Bwana Mtume sallam, jaat hatta taakhudha biyadi zawjiha, mwanamke huyu anakuja mpaka anaushika mkono wa mumewe. Taqulu, anasema mwanamke huyo, la adhuqu ghumda, ghaini ina dhamma, la adhuqu ghumda, siwezi kuonja usingizi hata tarda, mpaka uridhie mume wangu. Angalia sifa za wanawake. Ni hadithi moja nitawahusia wanawake. Sifa ya kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja, na haina maana ni hizi tu akawa haswali, utakuwa hujaelewa. Unaweza kusema akawa na hizi afu haswali, utakuwa hujaelewa. Akawa na hizi alafu mshirikina, utakuwa hujaelewa mafunzo ya dini. Hizi ni katika sifa za ziada, ni katika miongoni mwa sifa, ni katika asbabu, na ziko nyingine. Waweza ukawa na zote kama mshirikina ukawa huingii peponi. Tunazungumza hizi ni katika asbabu, ni katika sifa. Mwanamke akijipamba atakuwa ni bora katika wanawake na atakuwa ni katika wanawake wa peponi. Mwanamke mwenye mapenzi na mume wake ya kweli. Kwa wanawake wawache khiana na khishi, na huu ni wasia wanawake, kwa usirudi kwa wanaume, na wasia wanawake tu. Mwanamke akasema mbona na wanaume nao usemi, utakuwa hujaelewa pia hutuba. Sio tuwahusia wanawake sasa hivi. Mwanamke awe na mapenzi ya kweli kwa mume wake, asiwe na khiana. Mtu azuga na mume, mtu ana hela tu aitazama, ana mipango yake, ngoja nimalize kujenga, ngoja nifanye hivi afu nitafanya maamuzi. Ana mtu amshawishi nje, ngoja kuna mitego yangu ikikaa sawa tu, huyu bwana anamkimbia. Huyu haingii katika hadithi. Huyu si mwanamke mwema. Lakini sifa ya pili, mwanamke mwenye raghaba ya kupenda kuzaa na mume wake. Na kama kuna mipango ya watu kupanga namna ya kuzaa watoto, Uislamu haujakataza kisheria, ni lazima umshirikishe mume wako. Mimi naona hivi tunavyozaa watoto ni wengi, naumia afya yangu kadha, hebu tulifanya hili jambo, tukae chini tuone namna ya kufanya, si mizunguko. Waume wangapi mtu kapekua kwenye kabati ya kuta vidonge vya majira, vimefichwa zingine ndani ya kanga, kanga kama ziko 100 katikati, zinaonekana wewe huwezi kuingia kwenye kanga, watafuta nini? Sasa siku yatokea kutokea, Sengine kuna kitu umepoteza, ngoja nitoe kanga zote, na madonge hayo ya majira yadondoka. Akuzunguka watu enda zao tu zahanati, wapewa watu waeka vipande, watu wapewa masindano. Huyu mwanamke ni mwanamke ana khiana kwa mumewe katika suala la uzazi, haingii katika sifa hii. Lakini Bwana Mtume sallallahu akataja sifa kubwa, sifa inayoonyesha mwanamke huyu, yani ni sifa imefika katika ghaya uzuri wa sifa bora. Mtume anasemaje? Idha adhat, yeye akimuudhi mume wake, au udhiyat, au kaudhiwa yeye. Imekuja katika riwaya ya Imam Tabarani, idha dhalamat au dhulimat, akifanya dhulma, akifanya kosa au kakosewa yeye, lakini kakosea yeye au kakosewa, lakini akawa na mume hayupo katika hali ya ridha, mwanamke huyo hawezi kulala mpaka anakwenda anauchukua mkono wa mumewe, basi amekwisha. Siwezi lala mimi endapo wewe hujaridhia mume wangu. Ni wanawake wangapi wenye sifa hii? Sasa hivi tuna kazi majumbani, nasalullah salamata wal afia, bali linsanu ala nafsihi basira. Nyote mwajua nyinyi kazi mliokuwa nayo katika majumba, illa man rahima rabbi. Mwanamke atakuudhi yeye na samahani hawezi, yaani yeye ndo kakuudhi kakukera, lakini wewe ndo sasa utababadua kama una mapenzi, uanze basi amekwisha, wewe ndo ubembeleze. Hii si sifa ya mwanamke bora. Mwanamke bora kaudhiwa au kaudhi yeye, basi enda au chukua mkono, na haina maana lazima ushike mkono. Ni katika sifa bora, ni katika matendo ya kheri. Inawezekana si mkono, inawezekana ukenda ukamkumbatia mume wako, inawezekana ukamchukua ukamweka juu ya kifua, ukazungumza naye kwa uzuri, basi yamekwisha, sitolala. Na kwa sababu mwanamke yoyote ikiwa amelala na mumewe amemghadhibikia, mwanamke huyo analaaniwa, analaaniwa mpaka asubuhi. Sasa hizi ni sifa miongoni mwa sifa za wanawake wema.